Wafanyakazi wa mashamba ya chai yanayomilikiwa na kampuni ya DL Group mkoani Njombe wameanza kulipwa madai ya mishahara yao baada ya mgomo wa kufanya kazi ndani ya siku 5, mgomo ambao ulikuwa na uchungu na maombi ndani yake. Nuru imeanza kurejea kwa wafanyakazi hao baada ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kufika katika kiwanda cha chai Kibena kukutana na wafanyakazi pamoja na waajiri wao, lengo likiwa ni kusikiliza kero zinazowakumba wafanyakazi hao na kuzipatia ufumbuzi wake. Kwa mujibu wa uongozi wa kampuni hiyo umesema mishahara hiyo italipwa kwa awamu tatu, ambapo awamu ya kwanza imelipwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 2024 na awamu ya pili italipwa tarehe 11 mwezi wa 7 2024 na awamu ya tatu italipwa tarehe 9 mwezi wa 8, kwani malipo hayo watakuwa wamekamilishiwa madai ya mishahara ya miezi minne kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2024 mpaka mwezi wa 6 2024. Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe.
Mishahara miezi minne. Kwa msaada wangu.
Bwana, tuko mbele zako mtakatifu, wafanyakazi.
Asante. Kwa majina naitwa Pelegelina Lauliano Mbunda, ni mfanyakazi Kibena Tea. Mimi sina mengi zaidi ya kusema, mkuu wa mkoa, tunaomba utuangalie wafanyakazi wa Kibena Tea. Miezi 4 hatuna mishahara, miaka 6 NSSF hamna.
Jina naitwa Shadrack Yohana Malutumo, mfanyakazi wa Kibena Tea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mambo yako mengi ya kuzungumza, lakini kubwa kuliko yote ni moja tu. Wafanyakazi hao nawaona wana miezi 4 hawana mshahara. Ombi letu kwako, tunaamini jambo hili liko chini ya mikono yako, unaweza kufanyia ufumbuzi.
Sehemu ya watu ambao wanaguswa na jambo hili, kwa sababu mazingira ambayo mnayapitia ya kazi nimewasilisha kwa kuimba, kwa kuzungumza na hata kwa kusali. Mimi mwenyewe pia kama binadamu, kama mzazi, nafahamu mazingira mnayoyapitia. Kwa naomba la kwanza mjue kwamba nimekuja kama mkuu wa mkoa, lakini niko kwenye hivyo viatu, sio kwamba niko kwenye viatu vya tofauti. Nilichelea kidogo sisi serikali ya mkoa kuingia moja kwa moja, kwa sababu zao la chai tofauti na mazao mengine kama ilivyo maparachichi, ni zao linalosimamiwa na wizara ni zao lenye bodi. Kwa busara ilitutaka pia tuwasiliane na watu wa wizara, maana sio zao kama ni maparachichi unasema tu kama tuonaye sisi tufanye maamuzi sisi wenyewe.
Nasema kwa majina naitwa Jefferson Muturi, ni msimamizi wa makampuni za DL Group Tanzania. Kwanza ningependa sana kuwashukuru wafanyikazi wote, tunapata mshahara moja. Next week pia tunapata mshahara mwingine. Wakati tulikuwa tumekaa kikao, tulikuwa tumesema kwamba tutapata mshahara miwili kufikia tarehe 11. Lakini leo tutapata mshahara moja. Na kwa hii wiki, kwa sababu tumefika, tuko kwa mwisho wa wiki, tukia ile wiki nyingine pia tutapata mshahara mwingine, na ile wiki nyingine toka chini tutapata mshahara mwingine.
Tunakumbuka toka Jumatatu tumekaa hapa, tuliambiwa kuna hela kidogo tunadai Liogosa factory hapa factory pamoja na Itambo ambazo ni estate tatu, huo mshahara mwezi wa tatu. Akatuambia katika kile kidogo ambacho kitapatikana atagawanya watu 10 10 ndio atalipa huo mshahara. Na ndo nachokiona hapa, sidhani kwamba
Halo? Habari ya Njombe mbaya sana, kwa sababu niko na wafanyakazi hapo wanalia na DL.
Nimesikitika na hiyo maneno.
Sasa mshahara hapa inaingia lini? Maana niko hapa kwenye mkutano na wako hapa wote wanakusikiliza hapa, wamemkataa meneja wako.
Sasa mimi nafikiri kitu cha kueleza ni kwamba nikueleze, wacha niongee basi, nikueleze shida ambayo tuko nayo na niseme siku gani tutalipa na tutalipa lini leo na tutaendelea.
Wanakusikia wote hapa. Ndio. Ndio.
Nataka nikueleze tangu kuanzisha hii kampuni miaka 8
Ndio.
na kuanzisha hii kampuni kulikuwa na challenges, tulipata hii kampuni shida mingi sana, na wanajua hata mshahara naye alikuwa hajalipa miezi 6.
Ndio. Sasa hapa yote hayo wanajua na kila kitu ya miaka 8 wanauliza sasa hela leo wanapata haipo.
Haya, mimi nimetayarisha wapate mshahara leo ya mwezi mmoja.
Ndio. Ndio.
Nimetayarisha next week walipe ile imebaki mwezi mmoja ngine.
Kwa leo umetoa milioni mia ngapi?
Tayari kwa account, hata wataona nimetoa 200 million ambayo iko kwa account sahi.
Milioni 200 leo. Kwa leo wanapata mshahara mmoja. Alafu wiki ijayo
Wiki ijayo tutaweka milioni 400.
milioni 400. Ijumaa ngapi?
Hiyo itakuwa Thursday.
Itakuwa Alhamisi.
Yeah.
Tuesday tarehe 11 milioni 400.
Tarehe 11. 11.
Alafu
Alafu mwezi mmoja nalipa ile balance ya 2 months imebaki.
mwezi mmoja ambao ni mwezi wa ngapi? Wa 8.
Kuanzia leo mpaka ukao 30 days from today.
Siku 30 kutoka sasa. Maana leo ni tarehe 5. Tarehe 5 mwezi wa 8, mwezi mmoja siku 30.
Yeah, hiyo watapata ile balance.
Watapata ile balance.
Ya hii wiki ya pili tu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8, tarehe 8 tuseme tarehe 8 kabisa.
Tarehe 8 ni siku ya 8 8, si public holiday. Kwa hiyo hela inaingia tarehe 7 au tarehe 9.
Ya tarehe 7 itakuwa imeingia.
Milioni mia ngapi?
Hiyo nitapata hesabu kwa watu wangu wa kazi.
Okay, sasa tuje hapa kwenye kalenda nzuri. Leo imeingia milioni 200.
Yeah.
Ni mshahara wa mwezi mmoja. Wiki ijayo inaingia milioni 400. Ijumaa ngapi? Alhamisi.
Alhamisi.
Milioni 400.
Yeah.
Ni mshahara miezi mingapi hiyo? Wewe
Hiyo ni mwezi mmoja, lakini nitalipa mwezi mwingine
Itakuwa mshahara wa mwezi mmoja pia.
mwezi
ambaye
Milioni 400? Kwa sababu unajua utakuwa na kazi yote ina
ndio. Alafu tarehe 8 mwezi wa 8.
nitakuwa nimekamilisha 4 months.
Mimi nadhani kwamba viongozi, hata tukimaliza tarehe 9 mwezi wa 8
Halo, Steve.
inabidi tukubaliane mambo ya mishahara kwenye kampuni.
Ongea na mheshimiwa.
Kwa hili jambo tuliangalie. Tuliangalie sana. Niwaombe sana. Najua mna machungu sana, lakini saidieni na mimi. Lakini la pili, director nani? Kesho kuna mtu unamfukuza kazi kwa sababu amekuja kwenye amefanya mgomo.
Hakuna hata mmoja.
Basi ukimfukuza na wewe mwenyewe ondoka nchini. Mambo ni give. Mimi sikiza niwaambie, mimi sipangishi kitu moyoni. Mimi ni mtu mkweli. Kama kweli wanafukuza watu, naomba kesho tuone Kibena anafukuza mtu. Kesho tuone. Kama kweli. Sasa uniambie hapa, kesho utafukuza wangapi?
Mheshimiwa, hakuna vile tunafukuza kazi. Wataingia kazi, wote watafanya kazi.
Niwaombe. Niona kama unataka kuzungumza ndugu yangu, karibu. Ndio ndugu yangu.
Na safu yote haya tunaona ni mambo mema, na sisi tunaheshimu sana serikali kwa kuwa kilio chetu kimesikilizwa na serikali. Tuko pamoja kwa mawazo yenu.
Mwezi wa 8 utakuwa umeongezeka mwezi huu wa 7. Kwa hiyo watoe ufafanuzi mzuri ili kupunguza kwere kwa wananchi kwamba mwezi wa 8 watatoa fedha ya miezi miwili kwa mkupuo ili kusiwe na madai tena kwa wananchi hawa baada ya kupata ile miezi mingine. Na sisi tutaendelea kuangalia hili linavyoendelea, tutaendelea kufuatilia ili kuona hawa wananchi wanapata haki stahiki kwa kadri inavyotakiwa.
Lakini kama ikifika saa 2 hela haijaingia, wasije kazini. Ndio.
No, let be mimi siwezi kuja hapa mtu mzima. Wewe kama commitment kwamba ile imelipwa, alafu nikaonekana mimi ni mpumbavu mkuu wa mkoa. Kama hela haijaingia hakuna mtu kuja kazini. Kabisa? Ah no, unajua vitu lazima tuweke blueprint ya serikali kuheshimika. Hata tukaja hapa sisi watu wote hapa, alafu kumbe watu wameweka fake, benki utasema tu zinaingia, alafu hazipo. Kama hela haipo, no job.
Holiday.
Ni holiday kama anaotangazaga Raila. Kwa hiyo hapa ninipe nikupe. Hela imeingia, tunakuja. 11 hela haijaingia, no job. Tarehe 8 nimewapa na ofa nikamwambia chagueni 7 au 9, wakachagua 9. Haijaingia, no job. Hiyo 9 tunakaa hapa, tunaikubaliana kabisa. Kazi ni kulipa mshahara. Mimi nakufanyia kazi yako, mambo ya kwamba wewe huko uuzi, wewe hayanihusu mimi. Eh? Mnanielewa hapa kisa? Ndio. Sasa wewe mambo ya kwamba si mimi bwana, unajua ukizalisha mimi nitakuaminije sasa? Mimi nimesha kuzalishia chai. Kajisemea hapo diwani, unahangaika na mtu huko sijui analima robo eka. Kumbe huko watu huwalipi. Hela kuendeshea kesi ya mtu aliyeingia kwenye shamba lako silipa mshahara. Mmenielewa? Kwa hiyo DC njoo hapa 11, 9 tunakuja hapa, kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, mzee Japipo, mwenyekiti wa chama na viongozi wa chama hapa. Na huyo sijui BL DL tunamuita hapa. Na tunamwambia waziri alete mtendaji mkuu wa bodi ya chai, naibu waziri wake Silinde aje au yeye mwenyewe, kwa sababu yeye atakako inaenda, tunaambia njoo tarehe 9, ngoma hapa inapigwa pa, tunakubaliana. Niwaombe sana, kesho endeni kazini. Mimi nikiingia kwenye gari yangu nampigia DL. Naambia ujinga huu tuachane nao. Inaibisha kiwanda, unaibisha kampuni, unaibisha jina lako. Na tumemwandikia pia aje hapa. Asanteni sana.